Ambayo ile coalition ambayo ni tuseme kama itaenda kule juu kwenye adui ashaanza kujiorganiser kutaka kushuka huko kwetu Mulenge, ashuke Runingu. Leo tuko na viongozi baadhi, lakini tuchukue muda kwanza kuongea na kiongozi mbele yetu. Mzee, jambo.
Jambo sana.
Labda kutaka kujitambulisha.
Mimi ni General Vincent, commandant force wa mouvement LPCC.
Ndio.
Tunaikalaka mu Haut Plateau, ila tuliona adui ana nguvu na sisi tukachanga nguvu yetu yote ya watoto ya Haut Plateau.
Ndio.
Na sehemu tunaishi, sehemu tunakuwa, sehemu tunafungia fro. Mimi niko Kitembe, alafu tulichanga nguvu kuangalia gisi adui asipate gisi ya kupita.
Ndio. Na leo batoto wenu wa diaspora kutoka diaspora de Grand Kivu waliamua kuwapatia chakula wakati nisikia kama mataa panda kule juu, nao unaweza waambia nini kwa hiyo msaada ambao wanawapatia?
Kwa kweli tunawashukuru sana na waendelee kutufanyia kazi kama na hii.
Ndio. Ndio.
Hata na viato pia hatuna viato. Vraiment hatuna viato kabisa, watoto wanateseka sana, hawana viato na ile makoti ya baridi baridi juu kule ni mubaridi sana.
Ndio. Ndio.
Vraiment tunahangaika kwa hiyo na kutusaidia mwa aide communication inatusumbua sana kule, kwa sababu hakuna réseau. Wakati tunapata saa mametrola inatusaidiaka sana mu opération.
Na walitaka kujua kwa nini mpaka hivi tuko na miezi 8, lakini adui mnabakia mnamwangalia tu huko Kageregere, Katobo na zingine sehemu ambazo iko kule juu mwa plateau. Ilikuwa ni kwa nini unakaa mnaangalia adui vile?
Hapana, hatuangalie adui, ila tuna nguvu kidogo, tunapigana risasi kiisha, basi italomba tufanye nini?
Murudie nyuma.
Alors, tunahitaji risasi na silaha kwa juu.
Ndio.
Silaha zetu tunapiganaka na ni silaha tuliuza si wenyewe. Ti leo tuko tunalia silaha hatupati. Inafikia wakati uende uzisha kuku, uende uzisha kiazi, uuze risasi kisha ukuye pigana.
Tunazoea wa maimai mbele walikuwa wapigana hata na lijio na wapiga adui. Kwa nini mpaka hivi msipigani kama zamani, wakati wewe ni pambanaji wa zamani sana ambao ushapigana sana vita huko mu milima za juu?
Ndio kwa kweli hata na mkuki na leo tuko nayo maposio yetu.
Ndio.
Unajua tulikuwa tunategemea kama hivi tunasogea gouvernement itatusaidia kwa kila kitu, lakini risasi tunakosa risasi na silaha.
Ndio.
Na ti leo hivi silaha za watoto ni wengi me hawana silaha.
Donc sasa hivi uko Uvira, ina maana utabakia Uvira au ndo unataka panda kule juu?
Hapana, kwanza nishakawia hapa hivi napata chakula ya watoto, itabidi niangalie gisi ya kupata transport.
Ndio.
Kama transport utaweza nisaidia, ni ya mzuri sana, inanifikisha kubilima, kisha tunanyangula kuvichwa yetu tunaenda.
Ndio. Sawa mzee, na ulipata chakula gani na chakula gani hapo?
Hapa napata bunga, napata na mboga
Ndio. Ndio.
na maharagi kidogo,
Na ndagala kule nyuma yako.
si ndo mboga ile ndagala pale.
Ah.
Okay, merci.
Sawa mzee, nashukuru sana.